Tumekuwa tukiwashauri wakina mama wajawazito, mimba zao zinapokuwa kubwa wanatakiwa kuhakikisha kwamba wanalalia upande. Unaweza kutumia upande wa kulia au upande wa kushoto. Zaidi zaidi huwa tunasisitiza mama mjamzito aweze kulala kwa kutumia upande wa kushoto ili kufanya usafirishaji wa damu uwe vizuri. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba je, mama mjamzito anaweza kulalia tumbo au anaweza kulalia mgongo? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Mama mjamzito anashauriwa kuweza kulala kwa kutumia upande wa kushoto. Vile vile mama mjamzito anaweza kutumia upande wa kulia kama anapata maumivu upande wa kushoto. Na mimba inapofikisha miezi 5 au wiki 20 kwenda juu, tumbo likiwa kubwa, hatushauri kabisa mama mjamzito kuweza kulalia mgongo au kuweza kulalia tumbo, kwa sababu hauwezi pia kulalia tumbo. Vile vile kulalia mgongo inaweza kuleta changamoto, kwa sababu kuna mishipa ambayo ipo sehemu ya nyuma ya tumbo na mji wa uzazi ndani yake ambao na mtoto unavyozidi kuwa mkubwa unaweza kuweka pressure kwenye mishipa hii ya damu na usafirishaji wa damu kawa ni changamoto na ikaleta shida kwa mtoto wako au ikakuletea shida wewe mama mjamzito. Japokuwa wakina mama wajawazito ambao mimba yao iko mwanzoni kabisa mwa ujauzito, mimba ikiwa na miezi 2 au ina mwezi mmoja au ina miezi 3, kwa baadhi ya kina mama wajawazito tumbo halijawa kubwa, mji wa uzazi haujaongezeka, unaweza kulalia mgongo. Vile vile unaweza kulalia tumbo kama kawaida. Na hata kwa wale ambao wanahitaji kufanya tendo la ndoa wanaweza akatumia njia ile ya kawaida ya kifo cha mende ambayo tunaita missionary style bila changamoto yoyote. Kwa hiyo mama mjamzito, kama unaona kwamba tumbo lako halijaanza kuonekana na mimba iko chini ya miezi 3, ina miezi 2 labda au ina mwezi mmoja, ina miezi 3, unaweza ukalalia upande wote ambao unaweza kutaka. Lakini vile vile mimba inapozidi kuendelea kukua, ina miezi 4, miezi 5, jitahidi uanze kujifunza taratibu kuweza kulalia upande. Unaweza kutumia upande wa kulia au upande wa kushoto. Kwa asilimia kubwa tunashauri mama aweze kulalia upande wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu mishipa ya damu mara nyingi inakuwa iko nyuma ya tumbo, lakini inakuwa pembeni kidogo, haswa upande wa kulia. Kwa hiyo unapokuwa unalalia upande wa kulia, kuna uwezekano pia kuweza kuicompress au kuweza kuweka shinikizo kwenye mishipa hii na kuleta changamoto. Unapolalia upande wa kushoto, unahamasisha usafirishaji wa damu vizuri bila kuwa na changamoto yoyote ambayo inaweza kutokea kwa mtoto au kwa wewe mama mjamzito. Vile vile kuna video ambayo nilizungumzia utapata changamoto gani endapo lalia mgongo mimba yako ikiwa kubwa, mimba unakuta na wiki 28 na wiki 29 na wiki 30 na wiki 40, wewe umelalia mgongo, utapata changamoto gani? Unaweza click suggestion hii hapo kasikiliza video hii. Kwa hiyo mama pia anaweza kalalia tumbo kama nilivyosema kwamba endapo kama mimba yako imekuwa si kubwa sana, labda ina miezi 3 na tumbo sio kubwa, unaweza ukalalia tumbo au unaweza ukalalia mgongo. Hauwezi kumdhuru mtoto kwa sababu ndani ya mji wa uzazi mtoto huwa anazungukwa na maji, kitu ambacho si rahisi sana kuweza kuleta changamoto kwa mtoto aliyoko tumboni. Kwa hiyo kama una mimba ambayo ni ndogo sana, unaweza ukalalia mgongo au ukalalia tumbo. Na hapa nazungumzia mimba ambayo iko miezi 3 ya mwanzoni, hasa kwa wale ambao tumbo halijaanza kuonekana. Lakini kama tumbo limeshaanza kuwa kubwa na unaona kuna ukuaji wa tumbo, si vyema kuweza kulalia tumbo wala si vyema kuweza kulalia mgongo. Ukilalia mgongo utapata changamoto ambazo nimeelezea kwenye hiyo video ambayo nimekwambia uweze kusikiliza. Vile vile mama mjamzito ni vyema kuhakikisha kwamba hata kama umelalia labda upande wa kushoto, baadaye ukaja kuamka ukakuta umelalia mgongo, umelala chali katika kipindi chako cha ujauzito, mimba ina wiki 32 au mimba ina wiki 28, unaweza ukarudi tena upande wa kulia au upande wa kushoto. Usiwe na wasiwasi kwamba labda utakuwa umeshamharibu mtoto au umeshaleta madhara makubwa kwa mtoto. Hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vyema kuweza kurudi upande tena wa kushoto na mwisho wa siku ukalala vizuri. Hivyo mama mjamzito, mimba imefikisha miezi 5, miezi 7, miezi 8, miezi 9, ni vyema kuhakikisha unalalia upande, haswa upande wa kushoto. Ila kama unapata changamoto za maumivu upande wa kushoto, unaweza kutumia upande wa kulia kulala katika kipindi chako cha ujauzito. Nasema kwamba kuna baadhi ya tafiti zimeonyesha kwamba mama mjamzito anayelalia sana mgongo katika kipindi cha ujauzito, haswa mimba inapokuwa kubwa, ina wiki 28, wiki 32, mtoto huwa anaweza kafariki tumboni na mwisho wa siku ikaleta changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Hivyo ni vyema kuhakikisha kabisa katika kipindi chako cha ujauzito unatumia upande wa kulia au wa kushoto. Lakini kama unaweza kutumia upande wa kushoto, unaweza kutumia upande wa kushoto katika kipindi chako chote cha ujauzito, na mara chache ukatumia upande wa kulia kuweza kulala katika kipindi cha ujauzito. Hata kwa wale ambao wanashiriki tendo la ndoa katika kipindi cha ujauzito, ni vema kuweza kutumia staili nyingine ukiachana na hii staili ya missionary ambayo tunaita ni kifo cha mende katika kipindi chao cha ujauzito. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali kwamba katika kipindi cha ujauzito mwisho lini kuweza kufanya tendo la ndoa? Manake tunasema kwamba mama mjamzito ambaye hana changamoto yoyote anaweza kufanya tendo la ndoa katika kipindi chake cha ujauzito bila shida yoyote. Hata kama umekuwa na changamoto fulani fulani na mwisho wa siku ukapona hizo changamoto, mfano kutoka damu ukeni, labda mwisho wa siku zikaacha na ukaruhusiwa na daktari wako kwamba unaweza kushiriki tendo la ndoa. Wengi huwa wanakuwa wanajiuliza maswali kwamba lini ni mwisho Kuweza kufanya tendo la ndoa kabla ya kuweza kujifungua. Unaweza ku click suggestion hiyo hapo, utasikiliza video kuhusiana mama mjamzito anatakiwa mwisho lini kuweza kushiriki tendo la ndoa katika kipindi chake cha ujauzito. Karibu sana. Ukiwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wote.